Salamu wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqa'im bi huquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi. Allahumma salli alaihi.
Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, asema Mwenyezi Mungu aliyekuwa mwenye uwezo na ametukuka, wa ankihul ayama minkum, anasema na wazazi na walezi, waozeni wajane, minkum, miongoni mwenu, min imaikum, katika vijana wenu wa kiume na wa kike, wasalihina, na wale walio wema katika vijana wenu wa kiume na wa kike. Lakini akasema pale kwamba yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli, akiwa mfukara Mwenyezi Mungu atawapa ghanima, atawafadhilisha, atawawezesha, atawapa ukwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika fadhili zake. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha wasi'un, Mwenyezi Mungu yeye fadhila zake ni zenye kuenea, tena alimu, ni mjuzi anayejua maslahi ya waja wake. Fadhila zake zimeenea, lakini vile vile Mwenyezi Mungu anajua yaliyo na maslahi kwa waja wake, kwamba Mwenyezi Mungu hatuamrishi jambo ila lina maslahi na sisi, na hatukatazi jambo ila lina madhara na sisi. Katuamrisha tuoe wa kiume na wa kike waolewe kwa sababu ndani ya ndoa kuna maslahi, na ametukataza uzinifu kwa sababu ndani ya uzinifu kuna madhara. Sasa Hassan, leo umeoa, umefanya jambo ambalo ni ibada. Ndoa ni ibada kama sala, ndoa ni ibada kama funga, ndoa ni ibada kama zaka, kama hija na kadhalika. Ni miongoni mwa ibada ambazo zinakamilisha lengo la sisi kuumbwa na Allah aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa, sikuwaumba majini na watu isipokuwa nimewaumba ili waniabudu. Hakusema ili wasali, amesema ili waniabudu. Limetumika neno ibada, isipokuwa ndani ya hiyo ibada sasa ndio na sala imo, hija imo, saumu imo, sadaka na kadhalika. Kwamba lengo la sisi kumwabudu Mungu, kwamba tumwabudu kupitia sala, tumwabudu kupitia kuoa, wanawake wamwabudu Mungu kupitia kuolewa, kupitia hija na kadhalika. Kwa maana hiyo, Hassan, kuanzia sasa wewe umekushaingia katika ibada ya ndoa. Na kuanzia sasa wale malaika wawili aliosema Mwenyezi Mungu, wa inna alaikum lahafidhuna kiraman katibin, wanaanza kuandika. Hasa yule wa kuliani mwako anayeandika khairati zako, anayeandika mema zako, kisha anza kukuandikia thawabu. Kalamu yake itaendelea kuandika thawabu za ibada hiyo kuanzia sasa mpaka siku ile ambapo ima umetangulia wewe kufa au ametangulia mkeo. Ndio mwisho wa kalamu za malaika wale kuandika thawabu zako za ibada ya ndoa. Kwa hivyo kila mmoja wetu afahamu hivyo kwamba tangu siku alipooa yumo ndani ya ibada. Kama vile vile unapoamua kumchukua mwanamke ukaishi naye bila ya ndoa, yule malaika wa kushotoni atakuandikia dhambi tangu umeanza kitendo kile mpaka utapomaliza, na bado na hasira za Mungu zitakuwa juu yako. Basi huku kwenye ndoa ni kinyume chake, huku unaandikiwa thawabu. Kwa hivyo kila mmoja wetu aliyokwishaoa humu basi afahamu hivyo kwamba yumo katika ibada. Ijapokuwa kwa masikitiko makubwa namna hatufahamu kwamba kumbe na ndoa nayo ni ibada. Dalili zake za kutokufahamu umuhimu wa ibada hiyo ni yale yanayotokea ndani ya ndoa: magomvi, vurugu, roho mbaya, ukatili, kutokujali, matusi mengi, vipigo na kadhalika. Ukimwona mwanamume ana tabia hiyo kwenye ndoa yake, huyo ni mwanamume aliyefeli, ameshindwa kwenda sambamba na kauli ya Mwenyezi Mungu, arrijalu qawwamuna ala nisa. Wewe ni msimamizi wa mwanamke, sio adui wa mwanamke. Wewe si katili wa mwanamke.
Wewe unatakiwa umsimamie mke wako, mke umuongoze, mke umwelekeze. Unampiga mke wako kama unavyompiga mtumwa, alafu usiku unataka ndoa. Asipokupa ndoa kutokana na maumivu ya ngumi zako, unasema we malaya we. Unapata dhambi ya pili. Dhambi ya kwanza umempiga, dhambi ya pili unamtuhumu uzinifu asiokuwa nao. Atapata wapi moyo wa kukustarehesha baada ya ngumi za mchana? Hata kama ungelikuwa wewe. Wewe inashindikana akikuomba dera tu na hela huna, usiku unapoteza na hamu. Umeomba dera tu. Umekuja una mawazo yako huko, kichwa kimejaa, kimefura. Ukifika tu hata hujala ugali, anakuambia mume wangu nimeona dera pale kwa fulani na mimi naomba ununulie. Hamu ya kula kwanza inakwisha, na hata hamu ya kumtamani na yeye inaondoka. Ndio umeomba dera tu, hujapigwa. Sasa niambie wewe umempiga sasa. Inakuwaje? Hiyo hamu anaipata wapi? Haya ni maisha ya watu waliofeli katika dini, wasiojua thamani ya ndoa. Ndoa yako ithamini, ichunge ndoa yako. Pale unapoona imeingia hatari, tumia juhudi zako zote uiokoe ibada yako. Sio unaishabikia ife. Nenda bwana kwenda, wanawake wamejaa wengi tu. Nini bwana usinitishe, wanawake wako wengi. Wewe ni mwanaume wewe ni failure wa mwanaume wewe. Wewe ni failure. Umefeli. Na hata kusifu kwa kuoa sana. Hasani, hakuna atakayekusifu kwa kuoa sana. Wala si hadithi nzuri. Umezeeka jioni unakaa na wajukuu zako unawahadithia, babu unaona huyu bibi yako huyu wa 8. Unamshawishi mjukuu wako afanye yeye aoe 12. Hadithi nzuri, waambie babu huyu ndo huyu bibi yenu ndo mke wangu wa uvulana. Huyu bibi yenu ndo mke wangu. Simuoni hivi amechakaa, alikuwa bomba, alikuwa ananitoa akili huyu. Hiyo ndio hadithi ya kuzungumza, unawaambia wajukuu. Na wallahi angekataa ni simu huyu, sijui kama ningelikuwa hai mpaka leo huyu. Jinsi alivyokuwa anawaka mtoto wa kike huyu. Naye anawaambia wajukuu zake, msimuoni babu yenu huyu, alikuwa kijana huyu. Simuoni hivyo akikaa dakika mbili anasinzia mwenyewe kwa mwenyewe hapo. Hakadha alkalam, haya ndio maneno ya kuja kusema uzeeni. Na wewe ndio umekamilika. Mwanaume aliyokamilika haachi. Mwanamke, mwanaume aliyokamilika haachi. Mwanaume aliyofeli ndio kazi yake kuacha wanawake. Yuko bwana mmoja mcha Mungu, alikuwa na mke wake mkorofi kuliko njaa. Mke mkorofi kweli kweli. Wenzake wakamshauri, sasa bwana wewe unafanya ibada za Mwenyezi Mungu, Mungu umekuja kwa mwanamke, si umwache? Asema la, siwezi kumwacha. Naogopa, namuogopa Mwenyezi Mungu. Hizi tabu hizi naziishie kwangu mwenyewe, maana nikimwacha huyu atakwenda kumtesa mwingine, mimi ndo nitakuwa sababu. Bora nife naye huyu, huyu anitese mie mpaka kufa kwangu. Maana anaogopa kumwacha, atakuwa kamuingiza mwingine kwenye majanga. Na inatokea umemuoa mwanamke, umemwacha, anaolewa na mwingine anamtesa, afu anakuja kuuliza, bwana hivi yule mwanamke uliishi wewe uliishi naye vipi? Sema bwana ananitesa, ndio nataka nikuulize mwenzangu ilikuwa vipi? Lakini kwani ungeniambia, kwani upata kwa uliniambia? Si kwenda mwenyewe mwenyewe tu bwana. Sasa na wewe kuwa mvumilivu. Sifa ya mwanaume ni kuvumilia. Sifa ya mwanaume ni kuwa na kifua kipana kinachobeba maudhi ya mwanamke. Ndio maana tukaitwa arrijal qawwamuna ala nisa. Wewe una kifua kipana. Kuna wakati Faudhia atakukera, atakuudhi. Sawa sawa. Sumu nyingine mbaya sana kwa wanandoa, na ninasema mbele ya wazee wako wako hapa. Mtoto wetu Fauzia si malaika, ni binadamu kama wewe. Hakukamilika, atafanya makosa. Maudhi ya mke wako usimwambie baba yako au mama yako. Unamtoa kafara mke wako kwa wazazi wako, hawatampenda.
Kwa sababu wazazi wako wana uchungu na wewe zaidi kuliko Fauzia. Lakini na ni hivyo hivyo nyinyi wazee, Fauzia akifika kule kwenu mmwambie maneno hayo. Maudhi ya mume wake asije kusema kwetu tutamchukia mume wake. Ni ngumu kuishi na mke ambaye hapendwi kwenu, kama ilivyo ni ngumu kuishi na mwanamke na mume ambaye hapendwi kwao na mke na mume wake. Una kazi ngumu sana kuishi na mke ambaye kwenu hapendwi, hathaminiki. Lakini ni ngumu kuishi na mke ambaye wewe hupendwi kwao. Hapo mtaishi kwa mapenzi yenu nyinyi watu wawili tu. Na siku kukiingia tatizo kati yenu hakuna msaada, kwa sababu kule alikokwenda hupendwi, hutapata wa kukusaidia. Lakini inawezekana umejitengenezea uadui wewe mwenyewe au mke wako. Kila dogo simu kwa mamake, dogo simu kwa babake. Au wewe mke wako umemtengeneza kwao kwenu wamchukie. Jambo dogo, mama, mimi mke wangu anafanya 1 2 3 4. Unamtoa kafara. Na hili ni kosa ambalo wanandoa mnafanya, kueleza maudhi ya mkeo kwenu. Tena wakija tena ukiwaambia dada zako ndo balaa kubwa, au mawifi yao, ndo moto wake hauzimiki. Bora hata mama yako anaweza, kwa sababu ya utu uzima, angalau anaweza akavumilia vumilia kidogo, lakini hao madada zako ndo hawawezi, hawawezi, hawawezi. Kila siku itakuwa ligi na mkeo. Unamtafuta mcha, kwa nini dada zangu wanamchukia mke wangu? Kumbe wewe ndio umewatengeneza wamchukie. Lakini inawezekana wewe hukuwa na nia mbaya, uliwaeleza ukidhani ungepata msaada kwao. Na hata unapoambia wazazi wako, wakati mwingine una dhana njema tu kwamba nimwambie mama, labda mama atanisaidia mawazo kuhusu mkwewe, kumbe ndio umelikoroga. Kama eneo mwanamke anakutesa tu, mwache. Wanawake wako wengi, unakaa unateseka teseka bure tu. Mkeo akipita lione nyo, tayari shida hiyo, hiyo shida. Kwa hivyo na wewe bwana usifanye hivyo. Mkeo akikukosea njoo mwambie mzee huyo, usiseme kwenu. Na mzee Mahmud mwambie Fauzia, mume akimkera akaseme kule, siwaje kwako, akaseme kwao na mume. Isipokuwa ukiona usikilizi, kuna wazazi wengine wakorofi, unamueleza matatizo ya binti yake, hakupi msaada, hakusikilizi. Au ana binti kakosa, unakuja kumwambia baba, baba naye kashikwa masikio na mke wake, anaogopa kuwa mkali, atamuudhi mke wake ndani, kwa sababu mama anamuunga binti yake katika makosa yake. Hii nalo ni tatizo. Tumo mwanawake, wanaume tumeshikwa. Akiwa kwenye draft msikitini anasema sana, akifika nyumbani anazimika kama kibatali pu, anaingia ananyatia. Nyumba ya kwake mwenyewe kaijenga kwa hela yake, lakini ananyata. Wewe mwanaume umefeli, unanyatia nyumbani kwako bwana, nyumba ya kwako mwenyewe unanyataje? Sasa ukiona usikilizwi, sema kwenu. Sasa kama wazazi wake hawakusikilizi ufanyeje? Sasa waambie wa kwenu. Kama watalikoroga haya Mungu atakuwa ameandika. Lakini kwanza jitahidi ukaseme kwao. Jamani, mimi mke wangu ana 1 2 3, nimejitahidi kama mume kumsema, lakini mke wangu hanisikilizi. Jambo jingine Hassan, mambo ya mke na mume hayasemwi sitting room, yanasemwa chumbani na mmerudisha mlango. Sebuleni ni mahala pa kukaribishwa sisi wageni, tuje tuwatembelee sebuleni, lakini mambo yenu chumbani. Chumba cha mume kina kazi nyingi. Chumba cha mke na mume. Jukumu la kwanza la chumba cha mke na mume ni mahala pa kupumzisha mwili baada ya majukumu ya mchana kutwa ya kuhangaikia maisha. Ule mwili unapumzishwa chumbani. Kazi ya pili ya chumba cha mke na mume ni baraza la usuluhishi wa matatizo ya mke na mume, yanasuluhishwa chumbani.
Kazi ya tatu ya chumba cha mke na mume ni mahala pa kutafuta rehema ya Mungu kwa maana ya watoto. Kazi ya nne ya chumba cha mke na mume ni ofisi ya mipango ya familia. Mipango ya familia inapangwa chumbani, haipangwi sebuleni, kwa sababu hayo ni mambo ya siri, yanatakiwa yafanywe chumbani. Lakini pia ni mahakama ya watoto. Chumba chako na wewe na mke wako ni mahakama ya watoto wenu, na hasa wakishakuwa wameinukia. Si busara na ni jambo la hatari kumsuluhisha mtoto mkubwa na wadogo zake wanasikia. Namwambia huna akili, lione pumbavu ili shenzi kabisa. Wewe ndio maana huna akili wewe, unashindwa hata na wadogo zako. Wadogo wanasikia. Humjengi, unambomoa, kwa sababu wewe utakufa, yeye ndio utamwacha na wadogo zake. Unamwacha na wadogo wa aina gani? Wanaosikia kila siku wanaitwa mpumbavu, mjinga. Unadhani watamsikia wamtii kama kaka yao mkubwa, wakati kila siku walisikia anaitwa mpumbavu? Unamtengenezea mtoto wako mazingira magumu ya kuja kuwa kiongozi wa wadogo zake baada ya kufa kwako. Na hili ni kosa ambalo wazazi wengi tunafanya. Mwite chumbani, kaa na mke wako ambaye ndo mama yake, sema mama fulani, sema na mtoto wako huyu kuna moja kadha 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 kadha. Mimi nimemwambia huyu hataki kusikia, sasa labda huyu mama yake atasikia. Na kama ni mama hivyo hivyo, baba fulani, huyu mtoto wako huyu ana shida, amefanya kadha kadha kadha. Mara ya kwanza nimemuonya hakusikia, nimemuonya mara ya pili hakusikia. Sasa nimeona nikushirikishe na wewe baba yake, labda atakusikia. Wakati huo wadogo zake hawapo, hawasikii. Siku zote wanamuona ana akili, kumbe ndio mjinga namba moja, kwa sababu hawajawahi kusikia unamuita mjinga. Na hata ukija kufa wanajua wameachwa na mtu mwenye akili, kumbe wameachwa na mahoka. Sawa sawa, wao wanajua wameachwa na mtu mwenye akili kwa sababu hawajawahi kusikia baba anamtukana, kumbe baba amekufa na mama wamewaachia mahoka, ndo kabaki hapo ndani, lakini ndo kiongozi wao huyo mahoka mwenyewe. Hizi ni nasaha za familia, lazima tuangalie. Familia zetu nyingi tumezibomoa bila kujua, kwa mikono yetu sisi wenyewe. Mnakufa sasa, wale mbona baba yao na mama tangu wamekufa hawaelewani? Yule si ndio mkubwa wao, mbona hawamsikilizi? Hawamsikilizi inategemea baba yao na mama yao walipokuwa hai, yule mkubwa wao yule walimchukuaje, walimjengea sura gani kwa hao wadogo zake? Sura walioijenga kwa wale wadogo zake, walimtengenezea mazingira ya kukubalika na wadogo zake asikilizwe, au walimtengenezea mazingira ya kudharauliwa? Na yale ndio matokeo yake. Tusifanye hivyo. Na hiyo kwa sababu umeoa, tunategemea inshallah na Mwenyezi Mungu atie kheri, baada ya muda utakuwa baba na mama, we na mkeo, basi mulee watoto kwa sura hiyo. Na kuna lugha ya kuzungumza na mtoto mkubwa, kuna lugha ya kuzungumza na mtoto wako mdogo. Kila mmoja ana maneno yake. Kama vile vile wewe hapo kuna lugha ya kuongea na rafiki yako, kuna lugha ya kuongea na mzazi wako. Japokuwa nyinyi vijana wa sasa lugha zote ni hujui. Baba dingi, unasemaje? Dingi vipi bwana? Babako huyo mta dingi. Unajua dingi wewe bwana unayeyusha bingi. Babako hayakuyeyushe tena wewe. Unazingua dingi kwa kweli, dingi. Mpaka unanchosha dingi namna hii. Wewe ukisha dingi wako akisha kukuchosha itakuwaje? Mbona wewe hakukuchoka? Umemfanyia maudhi mangapi Hasani? Wakati unazaliwa umefanya maudhi mangapi? Kile kitanda cha baba na mama mahala pa starehe uligeuza ndio msalani wako, ulikuwa unakojolea pale, unanyea pale, lakini maudhi yako waliyabeba kwa uvumilivu wa hali ya juu sana, wala hawakukutupa nje kwamba nenda tena. Wakati mwingine ndio wanataka kuanza starehe na wewe ndio mkojo hapo hapo, ikawa ndio mwisho. Firimbi ya kumaliza mechi imeishia hapo hapo. Kitanda kina mikojo sasa, starehe itafanyika saa ngapi? Mechi itachezwaje na kitanda chote kina mikojo? Baba anaishia tu kugumia, maana amekatizwa, lakini hakukutupa nje.
Wamekulea, wamekusomesha, senti ambazo kwa wao wawili tu, baba yako na mama yako, zingewafikisha mbali katika maisha yao, lakini walijinyima wao, wakakulipia ada, umesoma, umesoma mpaka umefikia vyuo na kadhalika. Leo na wewe una kazi yako. Sasa baba akipiga simu, Hasani, baba leo hali yetu ngumu. Sasa madingi nao wanapenda hela. Baba yako angekuwa anapenda hela angekulipia ada ya shule? Huoni kuna wazazi wanapenda hela, hasomeshi mtoto, hajui kusomesha mtoto, hela yake anaipenda, anaona kulipa ada anapoteza. Wewe wazazi wako hawapendi hela, ndio maana walikuwa wanakulipia ada, umesoma. Japokuwa inawezekana walishindwa kulipia ada kwa sababu ya ufukara waliokuwa nao, hawakuweza kumudu gharama, lakini kuna wengine ubakhili tu. Jengine, huyu ni babako. Kosa lingine na nyinyi vijana wa sasa hivi, ukishamuoa mwanamke huna habari na koo na mkeo, huna habari na babake, huna habari na mamake. Mkeo akikuuliza, sasa ndugu yangu vipi bwana, mbona baba akasema ana muda, wewe hata simu hujampigia. Sasa mimi nilikuwa peke yako bwana, kwani mimi nilioa kwenu wote? Hili tatizo. Wakati wa mapenzi ya wewe na mke wako utaona hii adabu mbaya inasaidia, lakini siku mke wako akishindwa kukuvumilia matendo yako, sasa anakimbilia kwa wale unaowadharau, hutapata msaada wa usuluhishi. Hawaoni sababu ya kukusaidia. Wanakusaidiaje mtu usiokuwa na adabu, mtu katili, mtu unayewadharau, usiowajali? Hawaoni sababu ya kukusaidia sana. Watakwambia, baba sisi hatuna Hasani. Ah, mwanangu mimi sina neno. Wewe sema na mwenzako, mkikubaliana, ah, mimi sina neno. Wewe ukitoka wanamta, wewe Fauzia njoo, macho yako tukuone unarudi. Hivyo hivyo mwanamke. Kuna wanaume ukitaka kusaidia familia yenu ni kesi. Kesi ukitaka kumsaidia babako na mamako, mke wako tena unampiga chabo asikuoni, maana ukikuona tu umenunua kesi. Ila anafurahi ukisaidia kwao. Sasa inawezekana naye mwanamke hapendi familia yako. Unao ni ujinga vile vile. Wakati wa mapenzi utaona ni biashara nzuri ya kuchukia wazazi wa mume. Lakini mume akishamwanzia ukorofi hatapata msaada kwa wake wala kwa mashemeji au kwa mawifi. Wanamsaidia nani mtu asiowajali? Mwanamke bakhili, hajui kukaribisha wageni, hata ndugu wa mume wakifika hana kukaribisha, hakuna chai, hakuna nini, wakiingia na njaa yao watatoka na njaa yao. Unategemea mwanamke wa namna hii ukitokea zogo watamsaidia? Lakini wakija wazazi wake watakula, watakunywa, lakini sio wazazi wa mume. Na haya Bwana Mabera, mwambie binti yako kwamba kule anakokwenda sasa baba yake, baba wa mume ndio baba yake na mama wa mume ndio mama yake. Wewe unafahamu tabia sisi wa Manyema. Sisi wa Manyema anayetuolea ndio mtoto wetu. Wa Manyema mpo hapa? Ni kweli au naongopa? Kwa sisi wa Manyema mzee, kwa sasa hivi mtoto wetu ni huyu, sio Fauzia. Fauzia wa kwenu. Sasa mkenda kumtesa mtajua nyinyi. Sasa mkenda kumtesa mtajua nyinyi. Ni wale wale tu, mtu na babu yake. Lakini sisi ndio babu zenu. Sawa sawa. Kwa hivyo Fauzia sasa ndio wa kwenu, sisi wa kwetu ni Hasani. Kwetu njoo kwa mapana sana, tena ujidai. Sio unakuja na hofu. Yaani njoo kifua kipana. Tena usije usiku, ndio mchana. Huku kwenu. Sawa sawa. Sisi hatujui kubembeleza mtoto wa kike. Sisi tuna tabia moja na nataka nikwambie. Siku Fauzia anataka kuja kusalimia kwetu, fanya moja kati ya mambo haya. Siku hizi, zamani ilikuwa barua, siku hizi piga simu. Baba, mke wangu anakuja na utaje anakaa muda gani. Si umenielewa? Kwanza upige simu, mke wangu anakuja, nimempa ruhusa ya kukaa muda fulani, ili muda ukifika tumswage arudi.
Umeelewa? Ukimleta kimya kimya unanunua ugomvi. Yaani akija kimya kimya bila taarifa unanunua, kwa sababu hatujui hiyo siku alosema yeye kwamba ndo katoka kwako kama ni kweli au alipita kwanza huko kafanya mambo yake, sasa huko anakuja kutafuta defense kwamba nilikuwa kwetu. Si umeelewa? Piga simu, mke wangu anakuja, atakaa wiki, atakaa wiki mbili. Ili ikifika wiki na nusu, Fauzia aanza kufua. Si wiki ya pili nataka kuisha, aanze kufua. Bado siku moja, haya Dark Express, rudi. Sio wetu, angelikuwa ni wa kwetu sisi tusingekubali aolewe. Tusingekubali aolewe. Sio wa kwetu, wa kwetu ni huyu. Huyu akija hata asipopiga simu wala sio shida. Wewe hata usipopiga simu, wewe njoo tu. Lakini Fauzia simu upige bwana. Usipopiga simu utafuta balaa na sisi. Wewe njoo hata usiku wa saa 8, gari imeharibika saa 8 za usiku ndio umefika, karibu ni kwenu. Wewe gonga mlango utafunguliwa, ni kwenu. Lakini Fauzia mpaka kwa taarifa. Kwa sababu sisi tunakupa haki yako. Una haki zote kwa binti yetu kuanzia sasa. Umetupokonya ile mamlaka ya Fauzia, umechukua wewe. Lakini ukakae naye kwa wema, kwa ihsani, ukampende, ni mke wako. Kitu kingine kitakachokusaidia kwa Fauzia na wote mnaonisikiliza, mahala tunapofeli ni pale ukishamuoa mwanamke unakaa naye miaka mingi, anabaki kuwa ni mke tu. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Ukitaka kuona ladha ya ndoa, yule mke wako mtengeneze awe rafiki yako. Si unanielewa? Yule mkeo ukishamuoa mtengeneze awe rafiki yako. Uhakikishe mpaka na yeye anakubali wewe kuwa rafiki yake. Kwa sababu mke wako akiwa rafiki yako hata kufanyia jambo la hovyo, kwa sababu na yeye itamuumiza, kwa sababu wewe ni rafiki yake. Mfano mfupi, nyinyi si mna marafiki sote hapa, kila mtu ana rafiki yake. Furaha akiipata rafiki yako, wewe unahisi nini? Na msiba akiupata rafiki yako, na wewe unahisi nini? Sasa mke wako akiwa rafiki yako, furaha yake itakuwa ya kwako na msiba wake utakuwa wa kwako. Na wewe ukiwa rafiki yake, furaha yako itakuwa yake na msiba wako ataogopa kukuumiza kwa sababu na yeye ataumia. Akikuona vile una raha, na yeye atakosa raha kwa sababu wewe rafiki yake. Tunapofeli ni pale tunawaachia wanaendelea kuwa ni wake zetu tu. Ndio maana ndoa zinakufa haraka. Na hata mkigombana na mke wako ambaye aliyo rafiki yako, ugomvi hauwi mkubwa. Nyinyi mnapogombana na marafiki zenu, ugomvi unadumu? Nauliza, mnapogombana na marafiki zenu, ugomvi unadumu? Wala hauwi mkubwa sana, kwa sababu nyinyi marafiki. Kwa hivyo na mke wako akiwa rafiki yako, ugomvi hautakuwa mkubwa kwa sababu ni rafiki yako. Na hata ukimkosea ni rahisi kukubali msamaha wako kwa sababu wewe rafiki yake. Lakini ukiwa ni mume tu hakusamehe. Na siku ukimkosea hili la mwaka huu anakumbushana la mwaka juzi, ndio maana mwaka jana ulifanya hivi. Kwa sababu wewe sio rafiki yake, atakukumbusha na yote ya miaka iliyopita kwa sababu wewe sio rafiki yake. Hasahau kwa sababu wewe sio rafiki yake. Lakini rafiki anasahau mapema sana na haraka makosa ya rafiki yake. Anayasahau. Kwa hivyo kafanye juhudi hiyo, Fauzia awe rafiki yako. Utafanikiwa. Na naamini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utafanikiwa inshallah. Kwa dua iliyotangulia hapa ya majina ya Mwenyezi Mungu, naamini mtafanikiwa. Tuombe Mwenyezi Mungu hii ndoa iwe ndoa ya kheri, ndoa ya baraka, ndoa iliyojaa kila aina ya wema, uzuri, kheri na baraka, na neema za Mwenyezi Mungu zifurike katika ndoa yenu.
Mwenyezi Mungu ampe kila mmoja kati yenu. Wewe Mwenyezi Mungu akupe kheri za mkeo, akulinde na shari zake, na yeye mkeo Mungu ampe kheri zako, amlinde na shari zako. Maana binadamu, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, Mungu ameumba viwili viwili, akaumba kheri na shari. Natakiwa kila siku tumuombe Mungu atupe kheri za wake zetu, atulinde na shari zao. Kwa hivyo na kijana Mungu amlinde na shari za mkewe, ampe kheri zake, lakini na binti naye Mungu amlinde na shari za mumewe, ampe kheri zake. Ili kheri mbili zikikutana, basi maisha yatadumu, watazaa, watajukuu, watatukuu na mwisho watazikana, kwa sababu wanaishi katika kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.